Nataka kuzungumza kuhusu sadaka. Hii mic ina shida. Bwana Yesu. Kwa hivyo sadaka hapa tunaona ya kwamba imetumika. Haleluya. Imetumika kuweza kumplease Mungu. Haleluya. Akaweze kukuhurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hii tumeona watu wameitumia wengi sana. Nina vitabu 680 katika Biblia vinazungumza habari ya sadaka, na ukifuatilia unaona ya kwamba watu waliweza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo, haleluya, Mungu amekulinda, amekuongoza mpaka saa hii unaingia mwezi wa 8. Haleluya. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka, kwa sababu hiyo Mungu anakuhurumia. Haleluya. Kwa hivyo hapa tunapata ya kwamba kuna mtu katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akatakabali Habili na sadaka yake. Haleluya. Mstari wa 5. Bali Kaini hakutakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Haleluya. Naongea kuhusu kutoa kitu kizuri kwa Mungu. Haleluya. Sadaka ni utoe nzuri ili Mungu aweze kukikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ukienda kununua sukari alafu chenji ndio namletea Mungu wako, wewe utakuwa kama nani? Kama nani? Kama Kaini. Sasa utakaa uso kukunjamana, mtoto wa miaka 25, watu wakikuona wanakuona wewe ni mzee, na kumbe unatoa matoleo mabaya. Kwa hivyo Mungu anakataa sadaka kama hizo. Kwa hivyo tolea Mungu wako sadaka iliyo nzuri ili yeye aweze kutakabali na ubarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo kutoa sadaka, nimeanza kusema ya kwamba inaweza ikamfanya Mungu akakupenda. Haleluya. Kama nani Mungu alimpenda? Mungu akampenda kwa sababu ametoa vitu vizuri. Toa sadaka iliyo nzuri katika madhabahu, Bwana atatakabali nawe utabarikiwa. Haleluya. Mwalimu amefundisha akasema ya kwamba kuna huruma ya Mungu, na kweli imetubeba tu. Kando na hiyo, umekuwa hata hutoi sadaka. Haleluya. Wengine hata wanaona sadaka hii labda tafanya mchungaji ndiye anakula mzuri. No, tolea Bwana. Wewe toa kwa moyo wote na Bwana atakabali, utaona ukifunguliwa njia. Haleluya. Mambo yako yatakuwa mazuri. Kama kazini kwako utapewa favor kwa Mungu. Wakati mambo yanaenda mbaya, Mungu anakumbuka ile sadaka. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Kornelio alitoa sadaka bila kujua ya kwamba hii sadaka itakuja kumtetea siku moja. Mambo yalipokuwa yamezidi, sadaka ikafanya ukumbusho kwa Mungu ya kwamba kuna mtu mahali analia. Haleluya. Sitaki niende sana, imekuwa ni himizo watu watoe sadaka. Haleluya. Nataka tusimame.